Bana, shughuli kwa upande wa klabu ya Simba ni siku ya hapo kesho. Tunasema kwamba safari yao ya kupambania kombe la Mapinduzi kama ambavyo afisa habari Ahmed Ali aliweza kueleza kwamba ni kombe ambalo pia na lenyewe wanalihitaji waweze kuondoka nalo pale Zanzibar. Na tayari kwa upande wa mwalimu Abdullahi Benchikha ameweka wazi jeshi lake ambalo litakwenda kupambana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya JKU. Ni mchezo wa kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari ninayo orodha hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika, lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa taarifa hii kiundani zaidi na kuangalia jeshi la wachezaji wa Simba watakao kwenda kupambana. Kwa upande wa Mwalimu Abdullah Benchikha ni mechi ambayo anahitaji kweli kweli. Sasa kati ya magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo ni pamoja na golikipa Ayub Blackred. Ayub Blackred huenda wengi tukawa tunaamini kwamba angepewa mapumziko kutokana na kazi kubwa ambayo ameweza kuifanya, lakini pia yupo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo dhidi ya JKU hapo siku ya kesho, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia golikipa Ali Salim naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Tunafahamu ni moja ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri kweli kweli, lakini pia naye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mabeki watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo huo, yupo beki yupo hapa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu yeye kwenye upande wa timu ya taifa hajaitwa, hivyo tayari kwenye mechi hiyo kama kawaida naye atakwenda kuhusika. Wakati huo pia naona hapa David Kameta Duchu naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho kutokana na kile ambacho anakihitaji zaidi. Hivyo naye ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. David Kameta Duchu tunafahamu pia kesho huenda wakaweza kuonyesha kile kikubwa zaidi. Lakini pia nikienda kutazama hapa yupo beki Chefondo Malone, naye pia ni moja ya beki ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Hussein Kaz naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Hussein Kazi tunafahamu. Wakati huo pia Jimson Mwanuke naye pia ni moja ya mchezaji ambaye amewekwa kama mlinzi kwenye mashindano hayo, maana kwamba naye pia atakwenda kuhusika hivyo. Lakini pia kuna vijana wawili wengine wa timu ndogo ambao wameongezwa kwenye eneo la walinzi ambao watakuwepo pia kwenye mechi hiyo dhidi ya JKU. Nikienda kutazama hapa kwenye eneo la viungo, kati ya kiungo ambaye atakwenda kuhusika ni pamoja na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté hajaachwa bana, ni mmoja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia Abdallah Hamis naye pia ni moja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Abdallah Hamis tunafahamu pia kwa kile ambacho amekionyesha pia kwenye mechi za hivi karibuni, huenda tukawa tunamuona mara kwa mara ndani ya kikosi hicho cha kwanza. Wakati huo pia yupo Fabrice Luamba Ngoma naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hao ni viungo ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la mawinga yupo Shaban Idi Chilunda naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea mchezo huo. Wakati huo pia Willy Osomba Onana naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji zaidi. Luis Jose Miquissone naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Jean Otos Bareke, yupo bwana mdogo Mohamed Musa. Mohamed Musa tunafahamu, lakini pia yupo John Raphael Bocco kama kawaida. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwa upande wa klabu ya Simba kwenye mechi ya siku ya hapo kesho.